Mwandagasya.
Nani anazungumza huko? Nani?
Isaya Benson Mwakilembe hapa.
Mwalimu wewe unajitambulisha kwanza ndugu yangu. Sasa ukisema tu hivyo nakuna najua nashindwa kutambua naongea na nani.
Basi bwana, maendeleo vipi?
Tupo huku bwana, tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutoka kwenye amani, amani kama mbinguni. Ila mwalimu, amani hiyo kwa kweli tunavyosema iko mbinguni peke yake.
Eh.
Maeneo mengine amani hiyo hakuna, kama unavyofahamu Kongo huko ndo kabisa hamna kitu. Kama unavyofahamu Afrika Mashariki, tuko salama Afrika Mashariki. Kule nani kule wapi kule? Afrika ya Kati. Kule nako ndo hamna kitu.
Mm.
Ukienda kule mashariki mwa Ulaya pia nako kule hamna kitu.
Mhm.
Kwa hiyo dunia bado ipo katika sintofahamu na sitofahamu ya vita.
Mm.
Hatujui kwa nini watu wanapenda vita ama watu wanapenda vurugu.
Mhm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, tuna viongozi wengi katika hii dunia, lakini tutamani sana viongozi hao wangetusaidia kwamba angalau kuwe na amani.
Mhm.
Mtu pekee ambaye angeweza kuleta amani ulimwenguni najua wazi ni Donald Trump peke yake. Trump ndo tunaweza tukawa na imani naye angalau kwamba anaweza akaleta amani duniani kwa sasa angalau.
Mm.
Yani angalau vurugu hizi zikawa zimepungua kwa kiasi fulani Trump. Lakini Vladimir Putin anapambana kivyake.
Mhm.
Benjamin Netanyahu ndo huyo, dunia imemgeuzia mgongo. Lakini pia upande wa pili Yahaya Ayatollah Khamenei mwenyewe kutoka hapo Iran pia naye pia ameingizwa, naye ameingizwa. Maana bwana sasa ameingizwa na amekubali kuingizwa.
Mm.
Mwalimu, niambie ndugu yangu, usalama?
Nilikuwa huko huko kwa bwana Donald Trump huyo, kwa kauli zake bana, mimi waga nazipendaga sana. Huyu ni mtata ambaye watu wengi kwanza tuliwaambia kuwa matusi ya Donald Trump yanafaa kutufungua Waafrika na sio kulaumu, lakini kuna mtu mmoja akasema, wewe nyinyi hamjui tu Donald Trump yule ni mnyanyasaji sana, mbaguzi wa rangi. Nikaambia sio mbaguzi wa rangi, ni Waafrika ndio hatuna akili, lakini anajaribu kutufungua akili. Sasa umesema kuwa Donald Trump pekee ndio angeweza kuleta amani kwenye hii dunia, kwa maana kuwa mtu anayechocheaga migogoro na mambo yasiende kama yanavyoenda anakuwaga ni Marekani. Kwa hiyo yeye Donald Trump, kwa unasema yeye kama rais wa Marekani ndo angeweza kutuliza hii vurugu, ndo maana yako?
Anayesababisha migogoro duniani sio Marekani.
Mhm.
Anayesababisha migogoro duniani ni mifumo ambayo ipo ndani ya Marekani.
Okay.
Na sio kila rais wa Marekani analazimika kufuata ama kutekeleza kila agizo la hiyo mifumo.
Mhm.
Sio kila rais anaingia madarakani anapenda vita na Marekani. Hapana. Ni kama vile unavyoona Mwakilembe, wapo ambao wanapenda vita, wako ambao hawapendi vita.
Ndiyo.
Lakini Marekani anapoona maslahi yake yapo hatarini, anapoona kama maslahi yake, kumbuka wale watu wanajali maslahi yao wao wenyewe.
Mm.
Sio, unaelewa? Yaani wanaangalia, yani wanasema kama MAGA, Make America Great au America First, yani Marekani kwanza.
Mhm.
Ni umeelewa Mwakilembe? Ingekuwa ni sisi wa Tanzania tunaishi katika mfumo kwamba Tanzania kwanza, afu wengine baadaye, hatungekuwa mbali sana.
Mm.
Tungekuwa mbali sana Mwakilembe, huwezi amini.
Mhm.
Ila sasa Tanzania sisi mfumo wetu ni kwamba matumbo yetu kwanza na
Mm.
matumbo ya wakubwa zetu kwanza, alafu matumbo yetu pili, alafu mengine ndio yaendelee baadaye. Sasa ukimwangalia Marekani, wao ni Marekani kwanza.
Mhm.
Sasa Trump na Mwakilembe nikwambia kitu kimoja, wako viongozi wengi sana Marekani ambao walivyokuwa madarakani Marekani haikuingia vitani, ila wanapoona maslahi yao yamekaa vibaya ndio wanaingia vitani.
Mm.
Na hawaingii vitani wao kama wao.
Mhm.
Umeona, wao wananyingi huwa wanawachonganisha tu, mupigane nyie kwa yani, wanawachonganisha.
Mm.
Wanawatengenezea matatizo ili muendelee nyie kwa nyie mmalizane. Lakini wao kama wao Marekani ni kwamba asilimia kubwa inategemea na wakati na aina ya kiongozi ambaye yuko madarakani. Isipokuwa watu wengine huku ulimwenguni muwe na akili sasa. Muwe na akili, mfikirie vizuri.
Mhm.
Watu wengi Mwakilembe akili ndo hawana, na kama wanazo sio timamu, na kama ni timamu basi hawazitumii inavyotakiwa.
Mhm. Mhm.
Tunaelewa Mwakilembe?
Kwa hiyo hata huko Afrika nilikuwa namwambia mtu kwamba jana imefika wakati tumezilaumu sana hizi dini za watu.
Ndio.
Tumezipiga sana vita dini za watu, lakini je, sisi tumetumia akili kwa kiwango gani? Tumetumia akili kwa kiwango gani ili tuweze kutumia vya kwetu kusimama katika ya kwetu sisi kama sisi? Tumeona Mwakilembe, sasa tutasema dini, lakini je, wewe akili yako umetumia akili yako kung'amua changamoto zako? Kwa hiyo Mwakilembe, Trump ni kiongozi ambaye yeye anaweka Marekani kwanza afu wengine baadaye. Sio kiongozi ambaye anapenda vita, sawa? Ni kiongozi ambaye anataka amani, ila isipokuwa akigundua unamsumbua anakupiga pini kwenye vikwazo, figisu, anakupiga pini, anakupiga pini na anakupiga pini mazima. Anakupiga pini mazima, unyenyuki, unyenyuka na unyenyuki mazima, ili usiwe na nguvu, ila ingine wewe vitani. Sio lazima uende kumwaga damu za watu. Sio lazima uende kumwaga damu za watu. Wakati mwingine, na ndio maana nakwambia kwamba katika kitabu cha Sun Tzu, sawa? Sun Tzu, sawa, anasema hivi, anakwambia kwamba onekana dhaifu unapokuwa una nguvu, onekana una nguvu unapokuwa dhaifu. Mpiganaji bora ndo huyo sasa Mwakilembe. Lakini jipe pia muda wa kumfahamu na kumchunguza adui yako, umfahamu vizuri. Na kama wakati haukuruhusu kuingia vitani, acha. Kama sio kila wakati ndio uingie vitani na watu. Unaangalia na muda.
Ndio.
Kwa hiyo Trump amezungumza, amesemaje kwanza Trump?
Trump kwanza na kwanza ukiacha Trump, Zelensky juzi amemwambiaje? Mbona kaka kamtukana Trump Zelensky
Amesema Trump ni mpumbavu.
kwa sababu
Ni mpumbavu. Kwa sababu amesema kwamba Trump anamshauri Zelensky. Trump anamshauri Zelensky ya kwamba akubali, yani kama anataka amani aachie majimbo yake yote.
Yes.
Yote. Na nadhani kuna kikao kitafanyika Uswizi mwezi wa saba mpaka mwezi wa 8, na Urusi amekubali na Trump amekubali na Zelensky amekubali kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya amani. Sasa Trump amesema kwamba yeye atamshauri Zelensky akubali kuiachia majimbo yake yote ambayo ameshachukua, yaachie kabisa, yaachie. Amesema kwamba Trump ni kiongozi mzuri, anajitambua na mawazo mazuri, lakini katika hili la kunishauri mimi niachie majimbo yangu, Trump ni mpuuzi na ni mpumbavu. Hicho kitu hatuwezi kukiruhusu kikatokea, kwa sababu tumeshapoteza mamilioni ya watu, tumeshapoteza ardhi kubwa, tumeshapoteza rasilimali nyingi. Hapa tulipofika hatuwezi kukubali kwamba eti majimbo yetu kabisa wapi tumkabidhi Urusi.
Kwa Urusi.
Kwa amemuita Trump ni mpumbavu. Trump naona hajajibu huo upumbavu, amekaa kimya kwa sababu labda maana Zelensky bado ana wenge, anaamini ya kwamba anaweza akasogea, anaweza akapiga hatua, anamuweza Vladimir Putin.
Ana
Umoja wa Ulaya umesema kwamba sasa na Zelensky akishindwa vita, basi Umoja wa Ulaya iko hatarini. Kwa Umoja wa Ulaya unapiga sasa hivi unapiga donation, michango inafanyika Ulaya nzima kuweza kumchangia Zelensky, pamoja na kuuza mali zote za Urusi wampelekee nani? Wampelekee Zelensky, pamoja na kuandaa vikosi vingine maalum kupeleka nchini Ukraine, pamoja na wao kwa wao kuungana kwa kitu kimoja waweze kumshinda vita Vladimir Putin. Lakini yote haya ni ndoto za alinacha, ndoto za mchana, za usiku bado. Kwa hiyo mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, huyo ndo Trump amezungumza hayo kwamba hivi karibuni ametuma wajumbe wake waende wakaongee na Zelensky, wamshauri akubali kuachia majimbo ili apate amani. Kama anataka amani akubali tu kwamba Urusi ameshinda, inatosha, amani amani kama mbinguni, japo amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine hakuna. Basi kwa ujumla wenu wote itikieni ameni ili amani irejee pale nchini Ukraine. Lakini mawazo hayo amesema ni upuuzi na ni upumbavu mtupu ambao Trump anao katika akili yake. Trump yeye yuko tayari apoteze kitu kwa sababu ya amani.
Yeah.
Lakini pengine kwa sababu tu sio Marekani ambaye amechukua majimbo yake. Ingekuwa ni Marekani majimbo yamechukuliwa, yani yale majimbo yalikuwa ya Marekani yale, asingekubali.
Kwa Trump asingeshauri.
Asingekubali maisha. Marekani asingekubali. Alaska yenyewe pale, ile Alaska yenyewe ile. Urusi juzi kasema hivi, wanataka Alaska yao. Alaska ambayo iliuzwa kwa shilingi milioni dola za Kimarekani milioni 1 mwaka 867 huko, miaka mingi iliyopita, wanaitaka ile Alaska yao.
Yeah.
Urusi hao. Marekani wakasema Wakasema yani wachore chini.
Mm.
Yani wachore chini. Wachore chini, hawawezi kuachia Alaska hata siku moja, hata siku moja.
Eh, eh.
Kwa hiyo mwalimu, ukiangalia ni kweli vita vingishaisha mapema sana, ni ubishi tu wa Zelensky, ujeuri tu wa Zelensky, lakini angekuwa ni mtu ambaye yuko makini, anaelewa mwanzoni kabisa, huenda hata majimbo mengine asingechukuliwa, Kharkiv isingechukuliwa ile ambayo Urusi aliachia, Kherson isingechukuliwa, Zaporizhia isingechukuliwa, ingechukuliwa Donetsk na Luhansk peke yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa ubishi na ujeuri wake yeye Zelensky na kuamua kujitoa kafara dhidi ya Vladimir Putin imepelekea amefika hapo alipo. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni tofauti mpaka sasa tunazungumzia mwaka wa tatu tangu vita vianze. Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, upo?
Mhm. Mimi nipo.
Kuna kingine?
Trump ameongea tena kuhusiana na Irani kuwa Irani imepata hela sasa hivi, kwa hiyo sijajua hizo hela Irani anafanyaga biashara gani, labda utufafanulie kidogo na hii.
Amezungumza Trump.
Eh.
Ni mzee huyu, unajua yule ana akili nyingi.
Mhm.
Trump ana akili nyingi. Katika kipindi hiki ambacho viongozi wote wamelala, wanawaza vita, vurugu, maugomvi, upuuzi tu.
Mm. Eh.
Yule mwamba kidogo yeye unajua yeye yuko nje ya boksi.
Eh. Eh.
Wenzake wako ndani ya boksi.
Mhm.
Ukiwa ndani ya boksi Mwakilembe huwezi kufikiria vizuri, unakuwa kama mpuuzi fulani, kama mjinga mjinga.
Mm.
Sasa yuko ndani ya boksi unatokaje?
Mhm.
Lakini yeye kama yeye Trump yuko nje ya boksi, kwa anaona yaliyoko ndani ya boksi.
Box. Box.
Ukiwa nje ya boksi unaona yaliyoko ndani ya nini?
Ya box.
Ya boksi. Sasa viongozi wake wengine wote wakina nani? Wakina Kim wameshavurugwa, ile akili imekaa upande, anataka atest, yaani anawaza vita tu Kim Jong Un, lakini hawezi kuingia vitani karibuni. Kwa Korea Kusini sio watu wa vita, wametulia tu Korea Kusini.
Mhm. Mm.
Lakini Kim ndo anawawaza sana Korea, anawawaza sana kwa lazima achimbe chimbe mikwala kidogo, mambili matatu, atoe mikwala kidogo ili mkae sawa. Msije mkaisi amejisahau. Msije mkaisi Kim Jong Un hajitambui.
Eh.
Anajitambua vizuri sana, kwa lazima atoe kidogo mikwala ya hapo na pale.
Eh.
Ukiyumba, ukitishika imekula kwako. Ukitishika imekula kwako. Huyo ndo Kim Jong Un. Lakini Mwakilembe, upande wa ndugu yako sasa Trump amesema kwamba kuna kipindi alizungumza ya kwamba dunia iko vitani kwa sababu tu dunia hii inaongozwa na viongozi wapumbavu, akimlenga sana sana ndugu yake Biden, sawa, kwamba Marekani inaongozwa na kiongozi ambaye ni mpuuzi, mpumbavu, ndio maana dunia iko vitani.
Eh. Eh. Mhm. Eh. Mhm.
Ingekuwa ni yeye ndio yuko madarakani, Urusi asingevamia Ukraine, sawa.
Mhm.
Anasema ingekuwa ni yeye sasa hivi, angekuwa madarakani sasa hivi, Irani asingepata nguvu ya kuitishia Israeli.
Aha.
Sababu kipindi chake yeye Irani ilikuwa haina nguvu, haina pesa. Kipindi hiki Marekani hii dhaifu imemfanya Irani awe na pesa nyingi sana, awe na nguvu kubwa sana. Ndio maana anapata nguvu ya kuweza kumtishia nani?
Mm.
Kumtishia Myahudi. Lakini katika kipindi chake yeye Irani asingefurukuta, asingehangaika hata kidogo, asingenyanyua hata kidole katika kipindi chake yeye Trump.
Mhm. Mm.
Amezungumza mwamba huyo. Na yule sifa biashara Mwakilembe, anajua anakuminyia wapi.
Mm. Eh. Eh. Mhm.
Anajua China mwenyewe alinyooka. Mchina alinyooka kipindi chake, alinyooka. Kwa hiyo ndio kama amezungumza Trump ndugu yangu, bwenyenye huyu ambaye inasemekana kwamba amepanda sana kwa sasa hivi kiutajiri kwa sababu wanachama wake wamefanyaje?
Eh. Mhm.
Wamemsupport.
Mm.
Wale maga wale wako karibia milioni 1 milioni 2 wamemuunga mkono. Sawa, kwa biashara zake.
Mm.
Kwa hiyo maana yake.